Sijasikia, bado sijasikia. CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mgonto oye! Ole arelombewa. Jamani, mmeshindaje? Wasindauli wangu. Kimwavangana wangu. Aiwa. CCM oye! Mheshimiwa Katibu, kwa kifupi sana, niseme nisiseme? Mimi nakwenda kwenye kazi moja kwa moja. Kwanza kabisa tunawashukuru sana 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 sana.
Amina.
Sisi Wanaikungi tunatoa shukurani zetu kwa mbingu. Tunamshukuru Mungu wa Yakobo, Ibrahimu na Isaka. Yeye ni mwaminifu sana sana sana. Haya mambo ya uongozi huwa yanaandaliwa na kupangwa na nani? Wewe unaweza ukafanya juhudi zako sana binadamu, unaweza ukahangaika na mtu sana, lakini alilolipanga Mungu huwezi kulipangua.
Huwezi kulipangua.
Pigeni makofi kwa Mungu. CCM oye! Ninatumia fursa hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Wa kwanza ninaanza kuwashukuru. Kwanza tuanze na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, yeye na kamati kuu. Lakini wa pili nao kwenda kuwashukuru leo ni mabalozi na timu zao za chini. Tunaushukuru uongozi wa kata na mashina yote na matawi yote. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila. Mheshimiwa Katibu, kama sijaleta pongezi na shukurani kwa wilaya yako wewe kama katibu, kamati yako ya siasa na mwenyekiti wetu wa wilaya. Tunakushukuru kaka yangu Mbwana. Wewe umesimamia alama ya uadilifu kwenye wilaya yetu ya Ikungi, na hakika kilio na mapenzi ya wapiga kura yamesikika na majina mliyoyapeleka yamerudi kwa mujibu wa mapendekezo ambayo mmeona yanafaa. Maana kuna watu walikuwa wanawatisha watu kwamba imeenda imerudi. Bwana wewe umeachwa kura 5,800, unateuliwaje sasa? CCM oye! Haya ninayazungumza kwa nia njema kwamba lazima tuheshimu maamuzi ya vikao vya chama na maamuzi ya wapiga kura. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini la pili na la mwisho, mimi sitakuwa msemaji sana leo. Watu wa Singida Magharibi, asanteni sana. Mmenionyeshea upendo ambao siku ya matokeo yanatoka nilitokwa na machozi. Mlinipa kura za kuongoza za heshima karibia kata zote jimbo zima. Asanteni mwa wananchi wangu. Mungu awabariki, na ninawaambia miaka hii mitano nitafanya kazi kuliko kipindi chote toka nimekuwa mbunge.